And thieves. Na wacheni niwaambie, sijui kitu ilitengenezwa kwa sababu gani. Mnajua hii kitu ilitengenezwa kwa sababu gani? Mimi nadhani project ya kwanza, the day one tukikuwa sworn in in the presidency, hapa ndo tutaweka mahali ya kunyonga watu hapa. Let me tell you guys, and I want to tell you very clearly, na munisikize vizuri. The way to Singapore, unataka uende usome historia. The way to Singapore, they are to be very stern with corruption. Mimi naitwa Patrick Osoi, the leader of fighting brutality and impunity in this nation. Ukisikia Linda Mwananchi, do you know what they are doing? They are fighting brutality and impunity. Tuko pamoja? Sijui kama tunaelewana. Na nataka leo nikuambie vile Robert Kiberenga amesema. Kama unataka kuona mabadiliko, haiko kwa huyu mtu unaangalia sasa hivi, mabadiliko ni wewe. Ule kiongozi ambao unatafuta alete hiyo mabadiliko haiko kwa ile TV unaangalianga. Ule mtu anataka kuleta hiyo mabadiliko ni nani? Ni wewe, sema ni mimi. Na nataka nieleze wale watu wanasema two term ama one term, because for me I don't care. Sisi katika fighting brutality and impunity tunasema draining the swamp. Wewe kama ni mkora na you are the product of corruption in this country, whether unasema one term ama two term, lazima uface the consequences. Na nataka munisikize, siasa haijaanza, na ndio maana wengine wananiambia mimi sijai kuona, manake mimi naelewa katiba na naelewa sheria za Kenya. Mimi nangoja hiyo sword iwekwe chini mwezi wa February next year, ndio tuamuane mwanaume ni nani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na wacha niwaambie kitu moja, kama nyinyi mtaelimika na kama mimi nitaelimika na nikuwe sawa, niseme hao watu vile wameelimika, naweza tosheka, kila mmoja wetu anaweza kuwa president wa Kenya, ama namna gani? Kwani hii kiti iliyekewa mtu, iko mtu aliyekewa? Na wacha nikwambie, kuna jamaa alikuwa hapa, alikuwa anaongea mambo ya, anasuguza mambo ya the taxation na mambo ya hospitali. The guy who is here, mimi nataka, nimekuja hapa leo na niliambia bunge nikamwambia nitakuja bunge kuchukua viongozi. I want to be a practical leader. Hakuna mtu, hakuna Mkenya anataabika kwa sababu anahitaji mtu fulani akuwe president. Ile shida ambayo tunataabika nayo ni shida ya kuwa tujajua shida ambazo sisi tunataabika nazo ni gani. Tuko pamoja?
Kabisa.
We cannot have 90% of Kenyans wanataabika kwa sababu wanaume wameweka title deeds the minerals and resources in this country. The last time I was here and I told you Kenyans, every Kenyan is worth 70 million Kenya shillings. Kwa sababu walikataa kutoa mkataba. Ukienda kule bunge walikataa kutoa ripoti the minerals and resources, natural resources we have in this nation. And we know that. Mimi nimefanya kazi katika ujasusi, the National Intelligence Service of this Kenya. Na ninajua kuna watu ambao wanaitangwa wanakuja kucollect hapa. It is okay. The intelligence, the system knows me. Na sisi hatutishi. Hakuna mtu anatutisha ama kuna mtu anakutisha. Hii Kenya ni ya nani? Si ni sisi? Hii Kenya si ni yetu? Na wale watu ambao wanasema two term, nataka unisikize vizuri. Imagine mtu anakuja kwako nyumbani, anakuambia hii shamba ni yako. Nataka nikujengee nyumba, nipe pesa, nikujengee nyumba, nikujengee nyumba, nikuuzie nyumba. Wewe utashukuru huyo mtu? Mimi nauliza, utashukuru huyo mtu? Shamba ni ya nani? Pesa ni ya nani? So why should you sell a house to me yet ulideduct pesa kutoka kwa Wakenya? Tukiongea mambo ya uwanja ambao mmeona hapa, imeajiri vijana wangapi? Hiyo stadium. Hiyo stadium ilikuwa ijengwa na 9 billion. Wakaenda wakaextend ikajengwa na 44.7 billion. Mnajua ni viwanda ngapi ambazo zinaweza tengeneza, ambazo vijana wanaweza ajiriwa kwa hizo viwanda na wakati kitu inaitwa income tax na wajenge hizo viwanja? Let me tell you guys, wale watu ambao wanasema sijui Ruto sijui nani ati yako na akili, akili hawana. I want to tell you this. We are the generation and this generation hatucheki na tuko kadi, na let me tell you, in the next 2 months tuko na timeline. Ule mtu ambaye hatakuwa amechukua kura, na nataka mnisikize vizuri, Wakenya ambao hawapigangi kura, ambaye ni above average, hawapigi kura, hawaamui katika nchi ya Kenya. Tukichukua serikali, na I want you to listen to me, tukichukua serikali, kama wewe haupigi kura, unaenda ku renew license, unaambiwa ni 200,000. Why? Because you don't make decision in this country. I want you to check the profession of even the Brazilian, the Brazil. Wako na sheria.
Kila Mkenya lazima apige kura, na kama utapiga kura, mark my words, tuta make sure ukienda kufanya renew, hata kama ni ya license, unaitishwa pesa kiwango ambayo you cannot afford. Why? Because you don't make decisions in this nation. Nataka mnielewe, siasa zinaanza na kwanza nikwambie, tutakimbizana na wao jamaa. Na niulize jamani, nilikuwa nauliza mtu, mimi nimekuwa kwa uniform miaka yangu yote mpaka nikaretire 33 years. Wewe ukishikwa na polisi na mimi nishikwa na polisi na nilikuwa kwa uniform, wewe unaona kama huyo polisi ataninyanyasa ama atakunyanyasa wewe ambaye uko kwa uniform? Alafu mtu anakuja kuniambia Ruto atakuja kumanipulate askari. Askari, my friend, wanaongea lugha ambayo unanisikia nikiongea. Next year ndio mtajua kitaeleweka. Askari wetu wamefinyiliwa katika nchi yetu ya Kenya. Nilikuwa askari 2012. Askari walikuwa waongezewe 10% of the most ranked person in the service. That never happened. Ruto was the deputy president that time. And then mnakuja kuongeza askari 7,000. 7,000 utalipa nyumba wapi? What are you telling us?
Hey, Your Excellency.
Anyway, nilikuwa nimekuja salamu. Na hii bunge nitakuwa nakuja, na nikikuja sitaki mkani kama Yesu amekuja. Mimi ni mtu wa kawaida kama we.
Kama sisi hapa.
Si ni kweli? Ile kitu nimeamua ni courage nimechukua nikasema I want to be the sixth president of this nation. Na mimi sitaki mwaka mingi. Kama tutaweza kufix hii country, if we will be able to fix this country for 2 years, hiyo ingine mtaniachia muendelee na nchi yetu, na nchi yenu.
Sir, Your Excellency.
But what I want to tell you, we must be serious about corruption in this nation.
Yeah, Your Excellency. Hapo sawa.
That is what the impunity that has killed this nation. Si ni kweli?
Kabisa.
Na ukienda nyumbani, I want you to tell your wife, your neighbors, the election of 2027 is personal. Ni nini?
Ni personal, Your Excellency.
It is what?
Ni personal.
Personal. It is about your life. It's not about anything else. Huyo jirani utamwambia nimeenda kuamua na kuweza kuchukua pesa zangu ambayo mimi najua kama Mkenya I'm worth 70 million Kenya shilling. Na nataka mwende mfanye utafiti. Ngamia 1 peke yake iko na 2.8 billion barrel ya mafuta. Nataka mgoogle kwa simu saizi the cost of one barrel ya mafuta. Google saizi is $75 Kenya shillings.
Oh.
Gold ambayo nyinyi mnajua kwa sababu imefichuliwa juzi, imepatikana pale Kakamega. It is worth 6 trillion. Mnajua deni yetu ya nje ambayo ni multilateral yenye iko pale nje ni less than 7 trillion. So wanaume wanatuimbia, alafu kuna mtu ako na guts ya kusema ati mimi ni support mtu fulani. My friend, ule mtu ambaye ametoka kwenyu ni nani? Ni wewe. Ni nani ametoka kwenyu?
Ni mimi hapa.
Nani ametoka kwenyu?
Ni mimi.
Hiyo ujinga ya kusema ati mtu wa kutoka kwetu. My friend, ule mtu ametoka kwenyu ni wewe. Tuko pamoja? Na watu wakuwe serious, and I'm telling you the likes of our leaders here.
Kweli, Your Excellency. Yes, Your Excellency.
Na mimi nimesema hivi, speaker, naomba tafadhali munipe kiongozi mmoja katika national level na kiongozi wa Nairobi nimepata mmoja. Na kama kutakuwa na nafasi, na these people I'm going to gazette them, musikize vizuri. I'm a practical leader. I want you, when you're speaking here, you're speaking as a gazetted person in a political party. Tunaelewana?
Hapo sawa.
Na uongozi kama huwezi anza hapa bunge, hiyo ingine ni sarakasi na uongo. Deceptive politics in this nation must.
Go.
Ama nyinyi mmesema si enough is enough.
Yes.
Si enough is enough.
Yes.
Enough is Ladies and gentlemen, mimi yangu ilikuwa ni salamu.
Enough.
Mimi napenda watu wa bunge. Ukiona mtu ametoka wakati wake amekuja kusikiza, wacheni niwaambie, hata kama amekaa hapo anakuja kusikiza, huyo mtu kuna kitu anafikiria. Na raundi hiyo kitu tunafikirianga lazima ifanyike.
Ifanyike.
Lazima ifanyike. Raundi hiyo lazima ifanyike. Na kila Mkenya haki yake, na wengine ambao hawajasoma katiba, nataka uangalie Article 43 usome mpaka 53, utaona hiyo kitu inaitwa hospitali. A Kenyan is supposed to have or to attain the highest level of medical care. Na ni bure, haipaswi kulipwa chochote. Wanaume kutransit peke yake kutoka kwa NHIF ambao pesa ziliibiwa pale kwenda kwa SHA 104 billion zilipotea. Mnajua ni pesa ngapi tunahitaji masomo ikuwe bure Kenya? That money is enough to make sure that masomo ilipwi Kenya. That's what we are talking about. Wanaume wanatumia budget ya senator mzima for 5 years kila siku State House. Budget imeenda mpaka 17 billion. Kwani Iko nini inafanyika hii State House? Iko nini?
Ni kanisa.
Na mimi niliambia watu, my friend, hiyo mambo ya kutisha watu na kifo. Niliuliza watu kwanza, hata mtu akikufa ajuangi amekufa. Wacha hiyo story ya kutisha watu.
Ya, ni ukweli hiyo.
Na tukikufa huwa tunaelezwa mahali unaenda ni mpeta kuliko mahali unaishi.
Unaishi.
So vitu mtu asikutishie.
Hakuna mwenye ameenda arudi.
Ni kweli? Na wasitu.
Hakuna mwenye ameenda.
So.
Isipokuwa Rasta.
Your